Na wale ambao wanataka kuvuruga chama chetu kutumia vibaraka, na wale wananunua usiku, wanalipanga usiku, tuwaeleze hivi: tumewakana, WAKWENDE kabisa, na tuko tayari kuendeleza chama chetu. Tulisukuma sana, wengine walikuwa wanatusukuma, ndio wale wako kwa serikali sasa, kumbe walikuwa wanatusukuma kwa sababu walikuwa wanataka nafasi ya kuja kupora pande hii. Mimi nawahakikishia tukipata nafasi hii, wananchi wa Narok, tutabadilisha maneno haya. We will cancel some of these silly things that are being done in this county for the benefit of our people. Sisi kati ya vyama vyote ambao vinaongea mambo ya uongozi, sisi tu ndio tumeongoza nchi hii. Jubilee is the only party that has been in government. Kwa hivyo we know what we are talking about. Kupitia kwa rais wetu, sisi ndio tulileta mpango wa Linda Mama. Free primary and free day secondary education ililetwa na Jubilee. Infrastructure development ile ilikuwa inafanywa na Jubilee na mambo mengi. Hayo ndiyo sisi tunaomba nafasi, majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tupate nafasi kuyarudia na tuendelee mbele kuongoza nchi yetu. Wakati umefika saa hii, wakati mimi nafikiria kwa nini ninatafuta uongozi wa nchi hii, Narok is one of those reasons. Hii county imeporwa na wakubwa wa serikali, wanachukua mashamba, licenses zingine zinatolewa pande ile za mining. Sidhani kama wananchi wa Narok hapa, hata viongozi wa county assembly wanaelewa ni kitu gani kinaendelea huko. Tuko tayari sisi kama viongozi wa Jubilee kuunda serikali ambayo inaangazia masilahi ya wananchi, that is responsible.